Mtazamaji wa TBC Online, asubuhi nyingine tena ya tarehe 21 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Ni Jumatatu tulivu kabisa ndani ya wiki ya Christmas. Wiki ya Christmas tunaelekea kabisa kuadhimisha sikukuu hii maalum kabisa, lakini pia wiki ijayo tunaingia mwaka mpya. Mtazamaji wa TBC Online, nikukaribishe, niko maeneo ya kuelekea karibu kabisa na makumbusho, maeneo ya Kijitonyama, ambapo tunaona ujenzi wa miundombinu unavyoendelea kuboreshwa na kujengwa katika jiji la Dar es Salaam. Hii barabara ni muhimu sana kwa wakazi wa maeneo ya kutokea huko Tegeta, Bagamoyo na maeneo mengine Mbezi Beach, ambapo tunaona kabisa kwa sasa hii barabara ikishakuwa sawa, ikishakamilika, itarahisisha sana kuondoa usumbufu uliokuwepo wa foleni. Nikusihi tu mwisho wa mwaka huu tutumie vizuri barabara zetu, tutumie vizuri usafiri na miundombinu yetu. Usiendeshe gari ukiwa umelewa, usiendeshe gari kwa spidi kubwa, lakini pia tunavyovuka vivuko vya barabara tuwe makini na uangalifu ili tumalize mwaka salama na tuanze mwaka mwingine vizuri. Naitwa Ezekiel Simbeye na nyuma kamera ni Elias Kavila. Kutoka hapa tunaelekea meza ya magazeti. Kwenye meza ya magazeti vichwa vya habari vinasemaje? Twende tukaone, na tukivutiwa na habari fulani tunaichukua gazeti na nakala ya gazeti ili tujue kwa kina kitu gani kimeendelea. Lakini kubwa, Mheshimiwa Rais amepewa heshima kwenye chuo fulani. Twende tukaangalie kuna nini meza ya magazeti. Yes, mtazamaji wa TBC Online, tumefika meza ya magazeti na nimekuta Watanzania na wananchi wanaendelea kupitia vichwa vya habari. Wanapovutiwa na habari moja ama nyingine, wanaamua kuchukua gazeti na kwenda kufuatilia kwa kina habari zilizoko kwenye hayo magazeti. Ezekiel Simbeye na Elias Kavila tumekuleta hapa makumbusho tukuonyeshe ni kitu gani kipo kwenye magazeti na kilichogonga vichwa vya habari. Kwa haraka haraka nianze na gazeti la Fahari Yetu. Gazeti hili habari kubwa kabisa inasema kanisa la Mtunuku Rais Magufuli tuzo ya uongozi bora. Nikienda kwenye gazeti la Tanzanite, habari kubwa inasema utendaji wa Magufuli walikosha kanisa. Habari nyingine inasema Mwambe ataka weledi ubunifu wa utendaji. Nikienda kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa inasema askofu kanisa Katoliki jimbo la Tanga afariki. Serikali yapunguza msongamano wa wafungwa, ni habari hiyo pia unaikuta kwenye gazeti la Majira. Lukuvi avipatia vijiji vitatu ardhi ekari 300. Habari kubwa kubwa kwenye gazeti la Uhuru, CCM haipokei rushwa kutoa maamuzi. Kanisa la Mtunuku Rais Magufuli tuzo ya uongozi, na madereva walevi kupelekwa rumande hadi baada ya Christmas na mwaka mpya. Hiyo ni tahadhari kabisa. Ukipiga kitu wiki hii unatulizwa mpaka baada ya sikukuu kuisha. Magazeti mahususi kabisa ambayo wao huandika habari za michezo. Habari za michezo, nikianza na gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa kabisa inasema kipa Kalambo, bao la Saido bala, akili jamani fundi, nusura amvunje mbavu, kaze kicheko kitupu. Kwenye gazeti la Champion siku ya leo habari kubwa inasema Yanga ya mwaga milioni 500 kusajili mashine mpya. Dakika 125 za Saido, Yanga za vunja rekodi. Kimaliza na gazeti la Msimbazi, habari kubwa inasema kakake Simba yamfunga kazi kakake Chama. Habari nyingine inasema Simba mzuka kinoma Zimbabwe. Mtazamaji wa TBC Online, hivyo ni vichwa vya habari katika magazeti, na mimi nimekupitisha hapa meza ya magazeti maeneo ya Kijitonyama. Ezekiel Simbeye ndio nilikuwa na wewe, na nyuma kamera ni Elias Kavila. Wito wetu, tuko wiki ya Christmas, tuwe makini tunavyoendesha vyombo vya moto, tunavyotumia vinywaji na vilaji, lakini pia tunavyovuka barabara. Tuwe makini, tutunze ili mwakani tukutane salama tukiwa wenye afya njema. Asante na kwa heri kutoka meza ya magazeti Kijitonyama Makumbusho.